Itoshe kusema ni siku nyingine. Hujambo na karibu sana mtazamaji wa Mlimani TV katika kipindi cha Mlimani Leo Asubuhi katika kipengele cha yasemavyo magazeti. Nami naitwa Ibrahim Mgaza na karibu. Tukianza na gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenyewe limeandika habari kubwa, CCM yapinga vikali hoja ya Chadema, katibu mkuu Nchimbi amjia juu katibu mkuu Mnyika. Ni ukurasa wa pili wa undani ya taarifa hii. Lakini taarifa nyingine, Kabudi aonya R4 za Rais Samia kutumika vibaya. Ni habari pia utaipata katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Nipashe. Wavuka mpaka kufadhili kilimo cha bangi nchini. Undani wa taarifa hii ni ukurasa wa pili pia. Lakini taarifa nyingine ni kwamba Simba Yanga zafunguka. Ni habari pia utaipata katika gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Lakini KBC yapanda miti mikoa minne kuadhimisha wiki ya huduma kwa wateja ambayo inaendelea hivi sasa nchini. Lakini Klopp aula Red Blue ni habari pia utaipata katika gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Idadi ya watu nchini yafika milioni 65. Ukitaka kujua ni nini kimesababisha, habari utaipata katika gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Sasa linatupa nafasi pia kutizama ukurasa wa nyuma umeandika nini katika gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Stars DR Congo majaribuni leo, ni ile mechi ya DR Congo pamoja na timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars. Samatta ateka mapokezi Kinshasa, Morocco atamba anataka. Anataka nini? Jipatie nakala yako ya gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Simba Yanga zafunguka. Zafunguka nini? Usikose kujipatia nakala yako. Messi Madrid wafunguka, Iniesta akistaafu kimataifa. Ni habari pia inapatikana katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Nipashe. Lakini katika gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenyewe limeandika TPA yaanza kuvuna uwekezaji bandari. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa pili ambapo Tanga yavuka lengo makusanyo shehena da Mtwara mambo safi. Ni ukurasa wa pili wa taarifa hii. Lakini kuna habari picha hapa ambayo inamuonyesha mkuu wa chuo kikuu cha Dar es Salaam kwa maana ya UDSM, Jakaya Kikwete akimkabidhi cheti Moses George ambaye alikuwa mwanafunzi bora katika ufaulu kwa mwaka 2023-24. Lakini Bashe akaanga wahujumu tumbaku, ni habari pia inapatikana ukurasa wa 7. BBT ugani yaonyesha ujasiriamali wa kilimo, ni ukurasa wa 4 wa habari hii. Lakini Lukuvi asifu utayari wapinzani uchaguzi serikali za mitaa, ni habari pia inapatikana katika gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lakini mjane afunguka deni lilomuua mumewe, habari hii utaipata ukurasa wa 7 wa gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Silaha Tanzania ipo vizuri mawasiliano, ni habari pia inapatikana ukurasa wa 3. Mkopo wa China ujenzi sijara waiva, ni ukurasa wa pili wa gazeti hili la Nipashe la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lakini CCM kuondoa wabunge wasiowajibika, habari hii inapatikana ukurasa wa 8. Tanzania yafanya mageuzi vifaa vya uchunguzi wa afya, ukurasa wa 7 pia una undani wa taarifa hii. Sasa tugeukie katika ukurasa wa nyuma wa gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, limeandika nini? Morocco matumaini kibao DRC, ni kuelekea mechi ile ambayo itapigwa hii leo majira saa 1 kamili kwa saa za Afrika Mashariki. Lakini nyota Simba waikamia Yanga, ni habari pia inapatikana katika gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Messi Suarez kuwania uchezaji bora Marekani, habari hii utaipata ukurasa wa 22 wa gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. JKT Simba Queens Zangara na Yanga Princess ya banwa, ni habari pia utaipata katika gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Tukigeuzia gazeti la Uhuru, ukweli daima, lenyewe limeandika Kabudi asema R4 za Rais Samia zisipotoshwe. Ni habari pia inapatikana katika gazeti hili la Uhuru. Rais lakini Dkt. Mpango awageukia wakulima wa tumbaku. Habari hii utaipata pia katika gazeti hili la Uhuru ambako undani wake unapatikana undani. Lakini ufadhili wa China sijara wa mkosha Dkt. Mwigulu ni habari ambayo utaipata pia katika gazeti hili la Uhuru ukurasa wa pili wa taarifa hiyo. Lakini Rais Dkt. Mwinyi, gavana Komoro wateta diplomasia ya uchumi. Habari pia inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Uhuru. Chadema acheni siasa za visingizio, Dkt. Nchimbi asema. Ni ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Uhuru ambako Ipo undani wa taarifa hiyo. Vyama 19 vyathibitisha ushiriki uchaguzi wa mitaa, ni habari pia inapatikana ukurasa wa 3 wa gazeti la Uhuru. Lakini pia inatupa nafasi kugeukia ukurasa wa nyuma wa gazeti la Uhuru limeandika nini hasa kwa siku ya leo. Macho yote kwa Taifa Stars kama kawaida kuelekea ule mchezo wa Taifa Stars dhidi ya DR Congo ambao utachezwa kule Kinshasa, ambako watu wengi macho yao yapo kuitizama Taifa Stars itafanya nini hapo. Lakini mashabiki wa DR Congo wa msaka Samatta, ni habari pia utaipata pia katika gazeti la Uhuru. Lakini Kevin De Bruyne anukuliwa Al Nassr, anukia Al Nassr. Klabu ya Al Nassr inayoshiriki ligi kuu Saudi Arabia imeanza mchakato wa kumsajili kiungo wa Manchester City Kevin De Bruyne. Habari hii inapatikana katika gazeti hili. Lakini pointi ilizonazo Taifa Stars katika kundi H kuwania kufuzu AFCON. Hiyo ni chagiza chagiza tu taarifa ya Taifa Stars. Lakini tukirudi katika gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, lenyewe limeandika viongozi wa dini nchini wakoshwa na kasi ya Samia ni kwa kuhakikisha miradi ya kimkakati inafanikiwa kwa 100%. Wasema wanaona fahari kumsifia safari ya treni ya SGR za Wakuna. Habari utaipata ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Lakini TPA yataja sababu za kuendelea kuboresha miundombinu yake. Habari utaipata ukurasa wa 4 wa gazeti Majira. Lakini Dr. Mpango ahimiza jamii kusimamia maadili mema, ni habari pia inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Majira. Lakini pia serikali kuendelea kuthamini mchango wa vyama vya siasa, ni habari pia inapatikana ukurasa wa 7. 339 wafariki kufuatia mvua kubwa na ijaa, ambayo ni habari pia utaipata ukurasa wa 19. Lakini katika habari picha hapa inamuonyesha spika wa bunge na rais wa Umoja wa Mabunge Duniani IPU Dr. Tulia Ackson akihutubia jana katika hafla ya kuadhimisha miaka 135 ya bunge la Hungary na maadhimisho ambayo yameambatana na kuanzishwa kwa Umoja wa Mabunge Duniani. Inaonekana vizuri kabisa hapa. Lakini sasa tukigeukia gazeti hili hili katika ukurasa wa nyuma ambako pia limeandika Taifa Stars na DR litakufa jitu leo. Habari hii pia inapatikana katika gazeti hili. Kocha Morocco hana shaka wachezaji furu mzuka katika kuelekea mchezo huo. Lakini Tanzania kuanza na Sudani kufuzu CHAN mwaka 2024. Gazeti Mwananchi Tanzania lenyewe limeandika maofisa Oya matatani, watuhumiwa kusababisha kifo cha mume wa mdaiwa wao kwa kichapo, wanne wakamatwa, mapya yaibuka, wadai wakisimulia visa na mkasa walivyofanyiwa, bosi Oya pia afunguka. Ni habari pia inapatikana katika gazeti hili la Mwananchi. Nchimbi awatangazia kiama wabunge CCM, ni habari pia inapatikana katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Mwananchi Tanzania. Rugemalila akuwa kisiki rufaa shilingi trilioni 188. Ni habari pia inapatikana katika gazeti hili la Mwananchi. Dalili kujigundua una tatizo la afya ya akili, pia unaweza ukajipatia nakala yako kusoma kwa undani zaidi kuona dalili hizo ambazo zinaonyesha kama una tatizo la afya ya akili. Lakini chimbuko la Wanyakyusa utamaduni wao na chimbuko la Wanyakyusa na utamaduni wao wakulia msibani. Hii nadhani ni makala ambayo pia inapatikana ukurasa wa 5 katika gazeti la Mwananchi Tanzania. Tuhitimishe na gazeti la Mwanaspoti katika ya michezo na burudani. Anasema weka tuweke, weka tuweke nini? Ni kuelekea ile mechi ya dabi Simba na Yanga Oktoba 19 majira ya saa 11 mapema kabisa pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Ateba afunguka, Gamondi amuita Baka Chemba. Jipatie nakala yako utapata kwa uzuri kabisa taarifa hii. Kikao cha mjadili Ten Hag. Ten Hag amefanya nini? Jipatie nakala yako. Lakini pia limeandika kufuzu AFCON hapa, ratiba kuonyesha kwamba leo Alhamis DR Congo dhidi ya Taifa Stars saa 1 usiku utapigwa mchezo mapema kabisa. Kisa ndege Star JKT akesha usiku, ni habari hiyo pia utaipata katika gazeti hili la Mwanaspoti katika kiu ya michezo na burudani. P Diddy aomba dhamana kwa mara ya tatu, ni taarifa hii pia inapatikana katika ukurasa 17 wa gazeti hili la Mwanaspoti katika kiu ya michezo na burudani. Striker Yanga kuikosa Kariakoo Derby ni nani huyo? Jipatie nakala yako ya gazeti Mwananchi, gazeti Mwanaspoti katika kiu ya michezo ya burudani, utakuwa na nafasi ya kujua mengi. Mpaka kufikia hapa itoshe kusema tu kwamba Huu ndo mwisho wa kipengele cha Yasemavyo Magazeti, na itwa Ibrahim Mgaza, nikutakie pia utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata hapa Mlimani TV, na niseme kwa heri.